Na mtazamaji wa Uhai Online TV, hapa nipo na mashabiki wengi wa pande zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga, wakielezea mchezo wa kesho namna ambavyo utakavyokuwa. Je, pengine kuna uwezekano Simba akaweza kubadilisha matokeo yaliyopata mbele ya watani wao katika ngao ya hisani, ama pengine itakuwaje? Hapa ninao mashabiki moja kwa moja wanaelezea namna ambavyo wanautazama mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Naanza na mwana Yanga, anaeleza namna ambavyo yeye anakitazama kikosi cha Yanga jinsi kilivyo. Unaitwa nani brother?
Naitwa Bryson Daniel.
Mchezo wa kesho unautazamaje?
Mimi kwangu ni mwepesi, ni mwepesi mchezo naona kesho ni mwepesi.
Kwa nini unasema ni mwepesi?
Naenda tu na uhakika kabisa hamna hata chochote, najua huwa najiamini kwa wachezaji wangu wote, najiamini.
Ukija ukitazama kikosi cha Yanga namna ambavyo mwenendo wa ligi ulivyo, imeweza kushinda mechi 5 mfululizo, lakini mechi ya 6 imeweza kutoa sare na matokeo yakaleta kashikashi kwa baadhi ya mashabiki wakawa na ile sintofahamu. Unazungumzaje mchezo wa kesho na kwenda kukutana na mnyama?
Na huyo kwangu ni mtoto mdogo, naenda kumpiga tu, yani hiyo ni kupiga. Kwa mnyama siwezi kumuogopa.
Kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Yaani na furaha kubwa sana kutoka moyoni. Nimeshaona matokeo ya mbele. Nampiga goli 3.
Nitajie kikosi cha wanayanga ambao unaamini kwamba kesho kitaweza kumfunga mnyama.
Kesho ya kwanza Fiston Mayele mbele pale. Tunakuja Faisal Salum Totos namba 10. Tunakuja na kama kawaida dogo Jesus Mloko.
Bwana Shomari.
Sawa. Tunakuja kwa Kibwana Shomari.
Juma Shabani Sodara Bemba.
Tunakuja kwa asante, kama kawaida tunamfuata mzee mwenyewe, baba mwenye nyumba.
Nani sasa?
Baba mwenye nyumba. Kama kawaida atakuwepo mtoto mwenyewe ambaye hutaweza kumzania.
Nani sasa? Simseme?
Namba 3 mwenyewe mnyama.
Nani?
Faisal Salum Totos namba 10. Namba 10 ndo ninayomwamini na ndo atakayesambaza. Atakuwepo Mkoko. Mkoko namba 8. Tutakuja
Juma Shabani Sodara Mbemba.
Juma Shabani. Kama kawaida tunakuja Fiston Mayele. Tutakuja Jesus Mloko. Hizo mashine nazikubali sana.
Kwa nyuma unadhani wataweza kumzuia Meddie Kagere?
Yule ni ilikuwa zamani, yule ni babu tu kwangu.
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga, anaeleza na anazungumzia tambwe za wanayanga, namna ambavyo wanautazama mchezo wa kesho, jinsi ambavyo utakavyokuwa. Lakini hapa mkono wangu wa kulia ninaye mshabiki wa Simba, anaeleza namna ambavyo kikosi cha Simba kitakavyokuwa.
Yeah, Simba Sport Club.
Brother, unaitwa nani?
Naitwa Emedius Richard Medad Kimbambi.
Mchezo wa kesho unautazamaje?
Mchezo wa kesho, unajua sisi kama wana Simba huwa tayari mchezo umeshamaliza. Kwa hiyo sisi tunasubiri matokeo, maanake kama mnavyojua watu, Simba ni kikosi kipana. Kwa hiyo hatuna haja ya kujipa stress kwa sababu tunajua kikosi chetu kipo vizuri, usajili wetu mzuri. Yaani sisi tutakapoamua, tutaamua sana ndugu zetu, tutoke hapa karibu hapo.
Kuwa na amani, kuwa na amani, kuwa na amani mtani, kuwa na amani, kuwa na amani.
Tutaamua. Kwa hiyo tutaamua ndugu zetu tunawafanyeje, tuwazike au tuwasafirishe? Kwa sababu wenyewe wanakaa wanawaza labda kwa mfano kuna Mazia Morris, lakini tupo kikosi kipana, umeelewa?
Moso ni mtoto mdogo, simwazii.
Nafikiri mnafahamu, sawa ni mdogo, lakini sisi tukiangalia pale kuna Tanzania One, umeelewa? Kuna kina Kapombe, kuna kina Kapombe pale, kuna nani wakina Kapombe, kuna nani Kapombe, kuna Banda, kikosi kipana hicho. Kuna wakina nani Mzamiru Yassin, Duncan Nyoni. Sitaki nielezee sana watu, cha msingi kesho watu waangalie, tusikimbiane kesho.
Tusikimbiane kesho bro.
Nikimbie nenda wapi? Kesho tu mje muangalie tulichokifanya kwa wale wana Zimbabwe si Malawi ndio kitakachowatokea ndugu zetu.
Kuwa na amani. Kesho nakuwa na jezi mpya. Kesho nakuwa na jezi mpya.
Yaani kesho tunasafirisha, yaani tutaangalia tusafirishe au tuzike.
Kumbukeni Malawi mlibebwa.
Tumeelewa?
Kumbukeni Malawi mmebebwa.
Wakalili kwa sisi tutaamua ndugu, tuwasafirishe au tuwazike. Yeye anajua, ndio maana wanavaa kabisa jezi ili wajitetee.
Sio dimbwi, hakuna madimbwi. Hakuna madimbwi.
Brother, ngao ya hisani mliweza kupoteza kwa kufunga bao 1-0.
Naam.
Je, mnakwenda kupindua meza au mtakubali muendelee kwa watumwa?
Sisi sio kupindua meza. Tulichokifanya siku ya ngao ya hisani ilikuwa kama kuwapa kidogo aweni, maana unajua unapokuwa unacheza na mtu, unapokuwa unacheza na mtu ambaye unajua ana matatizo, lazima kidogo ucheze naye huku namwangalia hali yake. Kwa hiyo tuliamua tuwaache kidogo nao wa enjoy. Lakini tuhakikishie tu kipigo kiko wazi kuanzia goli 5 mpaka 6.
Yanga kesho nakufa.
Tumeelewa? Anakufa.
Goli?
Hiyo uhakika 5 mpaka 6.
Goli 5.
Labda tukiwahurumia 3. Hiyo tufanye huruma 3.
Hamtokimbiana kesho?
Nani akimbiana? Na ukiwezekana kesho urudi hapa afu utamuuliza ndugu yako mtafute atakuwa wapi, kama sio hospitali ya Malolo au Kitete.
Bwana, unakubali kesho nakufa goli 5?
Yaani yeye ndo atakayeanza kulia.
Au tatu.
Yeye ndo atakayeanza kulia.
Tatu.
Unakubali goli 5?
Mimi nilia.
Sitaweza kukubali, hata sitakuja kuruhusu hata goli hata
Kweli?
Yaani hawa wanachokifanya labda niseme hivi, hawa wanachokifanya wanajifariji.
moja. Sitakuja kuruhusu hata goli moja.
Sio mbele wanajifariji ila wanaelewa kinachoenda kutokea kesho.
Mimi nasikia kiongozi
Sio umeelewa? Kinaeleweka. Kwanza wameshakimbiana, wengine wanaogopa kuja hata kwa sababu wanajua kinacho.
Bwana, ninaye shabiki mwingine hapa, anaeleza yeye ni shabiki wa timu gani kwa sababu jezi aliyoivaa sielewi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alfred Apolinari, mimi ni shabiki wa Yanga Lialia.
Shabiki wa Yanga. Mchezo wa kesho unautazamaje?
kindakindaki baba.
By professional naweza kusema mchezo wa kesho hautabiriki. Mara nyingi hizi mechi za watani wa jadi unaweza kuta yule anaenda anajua leo napata matokeo akatoka kichwa chini. Mimi mchezo wa kesho naupa 50-50, lakini nina uhakika na kikosi changu cha Yanga.
Acha tuongee tutambe.
Kwa nini nasema hivyo?
Acha tutambe.
Mara nyingi timu ambayo unakuta ipo vizuri inafungwa na ile timu ambayo ipo vibaya, lakini kimchezo ukiangalia kikosi cha Yanga kimekamilika kila sehemu, na ukiangalia kwa wenzetu wana madhaifu mbalimbali, wao wenyewe wanafahamu hata kama wanaficha. Lakini hilo kwenye dabi mara nyingi huwa mpira haueleweki. Unaweza kuta na wewe umejipanga unaenda kushinda, lakini lolote likakutokea. Ila mimi nina uhakika na kikosi changu cha Yanga, najua kesho kinaenda kunipa matokeo mazuri. Ndio maana tukiangalia kwenye platform mitandao ya kijamii, mara nyingi walio wengi wanaotamba sana ni Simba, ila wana Yanga sisi mwendo wetu ni wa kimya kimya, kwa sababu tunajikubali na kikosi tulichonacho. Hata mwana Simba yote huyo anakuambia kwamba anafunga goli 5 ni kujifariji, kesho tushakimbizana.
Sio kujifariji wewe, kitu kinaeleweka wewe, sikia.
Ila mimi nina uhakika kesho Mahela naenda kutia tena kimoja tu kinatosha, kimoja tu kinatosha. Tena atakaye assist ni mtu mmoja anaitwa Juma Shabani Sodea Mbemba.
Takutafuta kaka kesho.
Bwana, sikuishia hapa, yupo bwana mdogo mwingine yeye anaeleza amenikimbia. Huyu hapa mwingine. Brother, mambo vipi? Unaitwa nani? Aha, wewe ni shabiki wa timu gani? Sogea karibu sasa tuweze kuzungumza. Wewe ni shabiki wa timu gani umesema? Aha, mchezo wa kesho unautazamaje?
Yaani kwa mchezo wa dabi huwa hautabiriki.
Aha.
Maana kuna mmoja anakuwa vizuri msimu umepita, lakini anakuta anashinda. Kwa the way Yanga anavyojiamini yeye, ameweka confidence sana, lakini asisahau kwamba hii ni dabi.
Wewe ni mwana Simba na kwa jinsi ambavyo unaona matokeo ya Simba yalivyo na mechi ya kesho anakwenda kukutana na mtani wa jadi ambaye ni Yanga, mwasimu wake, na tukumbuke kuwa ngao ya Siani aliweza kupoteza kwa bao moja na kwenda kukutana naye kwa mara ya pili ndani ya msimu mmoja. Anakwenda kulipiza kisasi au atakubali aendelee kuwa mtumwa wa Yanga?
Hamna. Kwa maana hiyo Simba alishaona mistake aliyofanya kwenye ngao ya jamii.
Aha.
Akaona kwamba mtu huyu bwana alikuwa na kikosi kidogo, lakini kaweza kunifunga. Kwa niacha neno upuuzi. Raundi kama hii dabi ijayo ambayo ni kesho, naamini atarekebisha kwa
Kikosi ni kile kile, Yanga hawajabadilisha yote, hawajaongeza yote, na Simba hawajaongeza yote wala hawajapunguza yote. Nini ambacho nakwenda nacho siku ya kesho kuhakikisha unamfunga mtani?
kwenda nacho labda kwenye mfumo wa kushambulia na kulinda kistaarabu kwa kumheshimu mpinzani. Naamini matokeo tunayapata.
Kwa upande wako kama ungekuwa mwalimu ukarithi nafasi ya Pablo ambaye sasa hivi yupo kama kocha mkuu wa kikosi cha Simba, kikosi cha kwanza ambacho ungekianzisha wewe ni kipi?
Hapo inakuwa kidogo ngumu, kwa maana kuna wachezaji wengine tukiangalia kwenye runinga muda ambao wanaanzisha na mazoezini huko inakuwa ngumu kuelezea.
Okay.
Kwa maana kuna wengine wamesajiliwa, unaona anaingia dakika 10 ana perform vizuri. Kwa mfano kama Duncan Nyondo ni mchezaji mzuri, lakini hapewi nafasi na mwalimu, alafu anawaamini kama wakina Diungu.
Kesho matokeo gani waende nao wana Simba?
Wasiende na matokeo mfukoni, hicho kitu hakitakiwi.